Yote yanayozungumzia, moja kutoka kwa Malwa na nyingine kutoka kwa ndugu Dan Kaboma, kwamba kujitoa, kutojitoa ndani ya chama, majadiliano yanajibiwa vizuri sana na maazimio ambayo nimeyasoma, na nitarudia kile kile bila kuongeza lolote. Kamati Kuu nimesema imepokea ripoti ya maoni ya wanachama na viongozi, imeichambua, imeijadili na kuifanyia tafakuri ya kina. Alafu baada ya tafakuri hiyo imeagiza kwamba Rais wa Zanzibar ambaye ni makamu mwenyekiti wa CCM upande wa Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa CCM kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, waandikiwe juu ya hatua ambazo tunazichukua na nini kimeonekana kwenye ripoti hiyo. Ukiitazama, maana yake hii inataka namna bora zaidi ya kushughulikia jambo hili. Ndio maana tunakwenda kufanya consultation na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar, wafahamu sisi tuna hisia gani kupitia wanachama wetu, wafahamu juu ya hatua mbalimbali ambazo zinafuatia. Kwa hekima hakuna jawabu zaidi ya hilo, na tunaamini kabisa njia hizo tunazozichukua zinaenda kurekebisha hali ya mambo Zanzibar. Kwa hiyo hayo ndio majibu ambayo naweza kuyatoa. Juu ya jumuiya ya kimataifa, iko wazi kwamba wako wadau wa maendeleo na Zanzibar, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapokea misaada na mikopo kutoka kwa mashirika ya kimataifa na mataifa ya nje. Sisi tunazungumza na wadau hawa wa maendeleo, na mara zote wanatuambia hivi sasa wanapata confidence na Zanzibar, wanaisaidia Zanzibar kwa sababu ya serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa sisi kutoa mrejesho juu ya mwenendo wa mambo, ni wajibu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo wajibu huo tunautekeleza katika muktadha huo. Mwingine amesema mazungumzo ya Maalim na Rais Mwinyi, lazima muwe na pa kuanzia, lazima muwe na pa kuanzia. Na ukisoma historia ya mambo makubwa yote duniani, viongozi wenye hekima uketi, huzungumza, hukubaliana, baadaye urejeshwa kwenye taasisi na mpaka lile jambo linakuwa jambo la kinchi. Wanaofuatilia historia ya Zanzibar wanafahamu hata muafaka uliopatikana ambao ulizalisha mageuzi makubwa ya kikatiba na ya kiserikali kule Zanzibar kupitia marekebisho ya katiba ya Zanzibar mwaka 2010 yalianza hivyo. Viongozi wenye kuipenda Zanzibar wanaketi chini, wanaondosha tofauti zao, na wakati huo ilikuwa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad na Rais Karume wanazungumza, baadaye yanarejeshwa kwenye chama, yanachukua taswira ya vyama, baadaye yanakuwa mambo makubwa ya kinchi. Hata hili marehemu Maalim Seif Sharif alizungumza na Rais Mwinyi na Maalim akasema ingawa ni suala la kikatiba sisi kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa, yako masuala muhimu matatu ya kushughulikiwa. Kwa hiyo hapo ni kwamba viongozi walitanguliza mbele maslahi ya Zanzibar. Na ukitazama mwelekeo wetu ni kwamba hili sasa suala linakwenda kuchukua mkondo, ukitazama spirit ya kamati kuu kwenda kwenye mkondo wa vyama sasa, maana yake linataasisishwa, baadaye yanakuwa ni mambo makubwa ya kinchi. Kila mageuzi makubwa duniani ukiyafuata anachukua picha hiyo, lazima watu wakae wazungumze, baadaye yanapata picha pana ya kitaasisi. Juu ya Dar es Salaam na ACT Wazalendo, nimesema kwamba kauli mbiu itakuwa siku moja kabla ya mkutano wa uzinduzi tutaipata, ambayo ndio kauli mbiu tutaitembeza katika mikutano yetu. Na umesema sasa kama kutakuwa na program Ya kuhamasisha. Ninachotaka kusema ni kwamba Dar es Salaam sisi ni nyumbani, Dar es Salaam ni yetu, Dar es Salaam ni ya Zambarau. Kwa hiyo ni kufanya maandalizi ya kawaida ya mkutano na watu wasubiri jinsi Dar es Salaam inavyokuwa ya Zambarau. Asante.